Ulikuwa unafikiria hizo jina ambazo zimeandikwa kwa hizo documents ni nani huyo? Ulidhania ni nani huyo mwanamke?
Hata siku imagine nijiuliza ni nani huyu anaweza andikwa kwa documents.
Okay.
Na sijawahi feel kama anaweza kuwa na bibi mwingine.
Okay.
Kumbe niliachwa kitambo kama sijui.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing. Let's keep on subscribing. Let's keep on liking this video kwa sababu niliwaambia from now on it's banger after banger after banger. And of course, kama kawaida, bado nawawakilisha here in the Garden of Eden. And today we are graced with very beautiful people. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
Fine.
You are fine? I want you to say hello to angels.
Hello, Jos.
Waeleze jina.
Mi naitwa Mr. Njoroge.
Mr. Njoroge, uko salama?
Niko salama.
Karibu sana.
Nimeshukuru.
Hi.
Hi.
How are you?
Fine, thank you.
I want you to say hello to angels.
Hi, Angel.
Waeleze jina.
My name is Triza.
Triza.
Yeah.
How are you doing today?
I'm very fine.
You look very lovely.
Thank you.
Haya, karibu sana.
Asante.
Hi.
Hi, I'm fine.
How are you? I want you to say hello to angels.
Hello, hello.
Waeleze jina.
Hii ni Nelly.
Nelly. Uko salama?
Eh, niko fine. Asante, asante.
Okay, karibu sana. Yes. And of course, Triza, najua tuliongea and you told me you wanted to come to the reunion show na kuna wageni ambao tunatarajia, si ni kweli?
Ni ukweli kabisa.
Yes, and I can see Mr. Njoroge is sitting next to you.
Yeah.
Na hapa we like knowing people, tujue wanajuana kivipi. So I want to give you this chance utueleze Mr. Njoroge ni nani kwa maisha yako na mmejuana for how long?
Asante sana, Angel.
Yeah.
And Mr. Njoroge is my husband.
Okay.
Tumekaa na yeye for the past 28 years na tuko na watoto wasichana watatu.
Okay.
Mmoja amemaliza university na hata mwingine ndio ako university college third year now.
Oh, okay.
Sasa kalast born ndio sasa at least kanaenda kufanya form 4 this year.
Hey. Okay. So wewe tunakuita mama nani?
Yes. Mama Kate, sana sana wananiita Mama Kate.
Mama.
Yeah.
Okay. Wow, you have such a beautiful family. Eh?
Thank you.
Na mumewasomesha. Mumewasomesha kuwasomesha.
Ni ukweli.
Okay. So mzee, familia iko aje? Mambo iko aje kwa ndoa?
Iko salama tu. Niko salama.
Okay. Because this is almost now 3 decades together.
Yeah.
Okay. Maisha panda shuka za ndoa ama nyinyi mko tu salama?
Maisha sio mbaya sana. Tunaendelea kusukuma tu maisha kusomesha watoto pia.
Okay.
Yeah.
Okay. So did your wife tell you why we were coming here today?
Sikujua ni nini, aliniambia tunaitwa sehemu. Yeah.
Haukujua kwa nini anakuita hapa siku ya leo?
Hakuniambia ni nini tumeitiwa.
Okay. Because tuliongea na ukasema kuna mambo ambayo imekuwa ikiendelea kwako yenye hauelewi kidogo, si ni kweli?
Ni ukweli kabisa.
So you did not inform him why you wanted him to be here?
Okay, nilikuwa naona tu hakuna haja ya kumwelezea kwa sababu kuna zile vitu kulingana na vile nilikueleza, I think nilikuelezea nikakwambia kuna mambo sioni ikienda vizuri.
Yeah.
Na sasa huyu ni mzee wangu, nimekaa na yeye for the past 28 years. Na mara nyingi si yule mtu ananipeanga time tuketi tuongee. Ni yule mtu unaweza taka kuuliza swali, unaona tu anakuwa emotional. Unaona sasa? Lakini sasa baadaye unamuona tu anapotea for some time. Nina assume huyu ni mtu wa biashara. Ni mtu anakaa kwa muda mrefu, mara anaenda mara kwa mara. Kama sasa niseme something like 10 years ago. Kuna wakati aliniambia anaenda ng'ambo. Akaenda ng'ambo, akakaa huko for something like 3 years, na akarudi.
Okay.
Sasa vile alirudi, kutoka huo wakati tu naona tu anaenda akirudi, yani simuoni, yani ni yule hayuko close sana na familia. Unaona?
So you are not that tight kama vile mlikuwa before.
Vile tulikuanga before.
Okay.
The past 10 years amechange. Si yule mzee wangu mwenye nilikuwa namjua.
Okay. But wewe unasema ni biashara ndio imefanya hivyo.
Sasa
Juu ana travel ng'ambo anarudi.
yes.
Mzee, kazi ni mingi.
Kazi iko mingi sana.
So pesa pia ziko.
Pesa siko, ndio naona ako na afya nzuri.
Okay.
Yeah.
Okay. Lakini unaona yeye ana complain, anasema mahusiano yenu kidogo haijakuwa mzuri.
Yeye ndiye tutuelezea shida iko wapi. Yeah.
According to you?
Mimi naona mambo iko soso. Iko vizuri.
Wewe huoni kama yeye, so mke wako akicomplain kuhusu jambo, wewe hautaki kushughulikia?
Mimi ninashughulikia, unajua wamama nao wako na mdomo mdomo, huwezi jua kama anataka mkae na yeye karibu pia.
Okay.
Yeah.
Okay. Umewahi mcomplainia hizi vitu zote ukamwambia kuna venye unaona mna separate? Ushawahi muelezea?
Yeye mwenyewe mimi.
Wewe kama ushaiongea na yeye kuhusu hii mambo yote?
Unaona tu Angel, nimekwambia huyu mzee wangu mimi alianza kubadilika.
Okay.
Sasa nikashindwa ni nini inaendelea. For juu nimekaa hiyo muda yote nikijiuliza ni nini tangu aende ng'ambo arudi, mimi simuoni vizuri.
Okay.
Ndio nakwambia sasa ilifika mahali nikajiuliza something like 3 weeks ago. Nimeenda nikaanza kupekua pekua vitu kwa nyumba yangu.
Okay.
Kidogo kidogo tu nikaona some documents ziko hapo kwa nyumba. Sasa hizi documents nimeona tulikuwa tuko na mashamba. Huyu mzee kuna vitu nyingi by the way. Hata vitu zingine nimekuja kurealize there are several things that I don't know.
That you don't know about.
Vitu zenye ni nyingi sana zenye sijui.
Like properties.
Properties.
Okay.
Nimeona kuna plot amenunua Nakuru, nikaona kuna plot ziko hapa kadhaa hapa Nairobi. Aya, nikaona tu kuna plot zingine tu ziko sijui niliona ni Kiambu ama ni wapi. Hizo documents ziko kwa nyumba.
Okay.
So nikaangalia kuangalia, nikaona tu plot nyingi zimechenjiwa majina. Zimeandikwa tu yeye na mwanamke mwingine. Sasa hata siku nikashindwa kuelewa ni nini inaendelea kwa hii nyumba na mimi sielewi sasa. Nikamuita as my husband. Tukaketi chini nikamuulizia documents ziko wapi? Yani I was pretending, nikamuuliza documents zetu za mali zetu zile plot za Nakuru, Nairobi and everywhere.
Yeah.
Ziko wapi? Akaniambia nisijaribu kumuuliza vitu kama hizo.
Okay.
Sasa nikashindwa. Earlier on hakukuwa hivyo. Alikuwanga ni mtu mzuri, he was a very loving father. Anakuja tu nyumbani, anaongea na watoto wake vizuri, anawa inspire juu ya kusoma, anawaambia tu yeye ni mwanabiashara, yeye hakusoma sana lakini angependa watoto wake wasikae kama yeye, unaona?
Yeah.
So akafika mahali akaanza kupull back.
Yeah.
Hata tunampigia simu wakati mwingine unaona hiyo simu anaikata.
Sasa hebu turudi nyuma kidogo. Umesema ulipata documents kwa nyumba ambazo ziko under your husband's name na mwanamke mwingine.
Yes. Exactly.
Okay.
Sasa huyo mwanamke ndio nikachukua tu hapo hapo kuna namba ya simu.
Yes. Okay.
Haya, namba ya simu huyu mzee nilichukua tu namba yake. Unajua saa zingine ikifika mahali hamwezi ongea msikizane na mzee wako kwa nyumba, sisi wanawake tuko na ile njia tunatumia ujanja ngine kidogo. Ni kupata information.
Yes, kupata information. Yes, yes.
Nilichukua tu ile simu yake kwa nini sasa nikachukua ile namba yenye iko kwa document nikaandika kwa simu yake. Si unajua vile unafinya, ukifinya inakuletea jina fulani.
Yes.
Si sasa nikifinya inaleta jina fulani. Nimeona hapo imeandikwa ati Mama Deno.
Imeandikwa Mama Deno. Ukitype hiyo jina, hiyo namba yenye umepata kwa documents za mzee, inaandikwa Mama Deno kwa simu yake.
Yes. Imeandikwa Mama Deno kwa simu yake.
Na hiyo ndo namba ambayo ulinipatia.
Hiyo namba ndio nilikupatia.
Ukaniambia nipigie huyu mtu simu, tuongee na yeye, tujue ni nani na tumuite hapa siku ya leo.
Ni ujue ni nani.
Si ni kweli?
Exactly.
Okay.
Sasa
Sasa ngoja kidogo. Sasa mam, umeniambia wewe unaitwa Nelly, si ni kweli?
Yes.
Na ukaniambia tena wewe unaitwa Mama Deno, si ni kweli?
Eh,
Because namba ambayo nilichukua kutoka kwa huyu nilikupigia wewe.
ndio.
Sasa umesikia namba yako imepatikana kwa documents zao. Okay?
Yes.
Kwa their properties, she did her investigations. Na swali yake ilikuwa ni wewe ni nani kwa maisha ya hii familia?
Mimi ni bibi wa huyu Njoroge.
Wewe ni nani?
Bibi ya Njoroge.
ati bibi, ati bibi.
Yeah. Si document zimesoma nani? Document zimesoma nani? Document zimesoma jina ya nani? Angalia vizuri.
So wewe ni mke wake, wewe na yeye mmekuwa kwa mahusiano kwa muda upi?
Eh. Miaka 10 na tuko na watoto wawili.
Miaka 10 na mko na watoto wawili.
Wawili,
So huyo Deno ambaye umeseviwa mama Deno ni mtoto wako na Mr. Njoroge.
Na mwingine Steve.
So uko na Deno na uko na Steve.
Watoto wawili boys. Documents ni jina yangu.
Angel, nilikwambia nini? Nilikwambia huyu mwanamke namuona tu si mwanamke wa ukweli, kwa sababu huyu mtu nikijaribu kumuuliza honestly, Njoro, wacha nikuulize Baba Kate, to be very much honest, tunakaa tu na wewe for the past 28 years, alafu unaoa bila mimi kujua.
Niliona watoto wasichana hakuna mahali wataenda.
Ati watoto wasichana, hebu sikia huyu mtu ananiambia nini?
Wasichana pia.
Ni nini unaniambia wewe sasa?
Hiyo nikaona nikasaa vitoto.
Ni nini shida yako ni nini? Eh?
Huyu ni bibi yangu.
Wavulana,
Ati ni bibi yako nini?
Huyu ni bibi. Huyu ni bibi.
Ni bibi yake.
Hiyo ni nini sasa mnaniambia?
Nini? Ni
Nyinyi wote
Ai, ni
wangu, ni wangu.
ni mabibi zangu.
nini sasa hiyo
Nini naonyeshana?
Nyinyi wote
mnanifanyia? Kwa nini?
Nini
No,
nawapenda. Nyinyi wote
naonyeshana?
usiniguse. Don't
Ni nini
nawapenda.
touch me.
naonyeshana? Ni
Nyinyi wote
Usiniguse.
nini
nawapenda.
Usiniguse.
naonyeshana?
Kwa sababu nyinyi
Usinijaribu kunigusa.
Ni nini naonyeshana?
wewe mke, si unaona?
Ni nini?
Hii ni madharau
Ni nini
Hii
gani kwa kusema
naonyeshana?
wewe
Hebu simama hapa
ule ukweli?
Sema.
mam.
Hii ni madharau gani?
huyu wewe ni bibi yangu.
Mimi usiniguse.
Wewe ndio wa kwanza.
Bibi yako wa nini?
Si unaona? Wewe ni bibi yangu wa kwanza.
Yaani una change Angel, huyu mwanamume amechange kila kitu tu bali.
Si wote mama. Nimesomesha watoto wake.
Amechange kila kitu.
Amenisomesea watoto gani? Amechange kila kitu.
Huyu bibi nampenda pia. Nampenda pia.
Ninajaribu kuongelesha huyu mtu for the past 10 years now, nikwambie.
Mama. Mama Geti.
Alitugeuka, ameenda, hata hayuko kwa nyumba. He is never available in the house.
Simama hivi mzee tukuone. Okay.
Mama Geti.
Okay.
Wewe si wewe tu wewe mke wangu.
Usiniongeleshe tafadhali. Wacha kuniongelesha, usiniongeleshe mimi.
Wewe nakupenda mama. Mama Geti. Nimesomesha mtoto.
Mimi sitaki maneno.
Hata huyu mwanamke nimesoma mpaka hata kosi. Nimemaliza university. Ni daktari pia.
Okay. Pia yeye ni daktari.
Yeye pia ni daktari.
Okay.
Yeah.
Sasa niulize wewe. Oh, mama, I'm so sorry, okay?
Hiyo kulia. Hiyo kulia baba.
I'm so sorry.
Hiyo kulia, hiyo kulia mama. Hiyo kulia, hiyo kulia. Hiyo maisha inaendanga tu hivyo.
Wacha kunigusa. Wacha kunigusa.
Hiyo kuwa, hiyo kulia.
Wachana na mimi.
Hiyo kulia baba. Hii maisha nayo unajua wake wawili wanakuanga tu kwa boma. Mzee kwa sababu niko na mali.
Wanakuanga nini? Kwa nini hukuwahi niambia? Kwa nini hukuwahi niambia?
Niko na mali sasa nasema lazima nikuchunge wote.
Wacha kunigusa.
Lazima niwachunge wote kwa sababu wenyewe au nyinyi wote ni wake wangu baba.
Hebu niulize mzee swali, songa hivi kidogo.
Unaona? Yes.
Let me ask you something. Mke wako analia, songa karibu. Mke wako analia kwa sababu this is the first time she is finding out you have someone else. Do you understand that?
Najua
Do you get what she's going through right now?
naona ako na uchungu kwa sababu tulikuwa tunamficha.
Ni unanidharau kwa sababu niko na wasichana na mtoto wangu amesoma. Kate wangu akijua baba yake na vile anapenda baba yake, nitamwambia nini? Nitaambia watoto wangu nini? Honestly, nitaambia watoto nini?
So niulize mzee, umepatikana hapa, you have been cheating on your wife and the first thing you are telling her ni ulitoka nje ya ndoa kwa sababu yeye alikupatia wasichana watatu, hajakupatia mvulana.
Yes. Nikaona niliona tena ambaye anaharibu mali yangu. Mali napeana
Ngoja.
Ninaharibu mali gani?
ng'ombe nini nini.
Kama nilikuwa naharibu mali, si uko na watoto?
Nilikuwa naharibu mali.
Kwa nini ukuchange? Hata kama mbona hakutransfer kwa watoto wake? Anatafuta tu mtu after kunitengeneza huyu mwanamume nimpata kama ako chini, hakukuwa na anything. Tumeng'ang'ana na yeye mpaka amepata tu hata ile tiketi yenye alipanda nayo ndege akienda tu Amerika kutafuta, ni mimi nilimuongezea pesa, ni mimi nilimuongezea. Anasema naharibu mali. Ile kitu ninafanyanga, kama kuna kitu nyumba,
So yeye hata yeye kuenda Amerika kupata hiyo kazi ndo apate hizo pesa, you supported him.
I supported him.
Okay.
Sasa akirudi tu hapo, amekuja tu na vitu. Mtu hana, kazini yake hana. Sasa kutoa tu kama tu ni one sack of maybe beans and maize. Na usupport, si ni watu wao nasaidia. Anasema naharibu mali. Naharibu mali gani?
So wewe ni mtu ambaye unasaidia your society, your community around you.
Mtu ukiwa nayo kwa kusema ukweli Angel, si unaona tu kama mtu hana.
Yeah.
Sasa si unamsaidia, hatujalala njaa, hajawahi kuja pata nimeuza kitu chochote.
Yeah. Yeah.
Yeye amebadilisha, amepea mwanamke mwingine kwa kusema ukweli. Vitu tumetafuta na yeye. Anakuja kuniambia tu hapa ati ananipenda, ananipenda aje? Mimi huyu mtu anipendi na hata simtaki sasa. I want back my properties.
Okay.
Mimi nataka vitu zangu, sitaki kitu kingine.
Okay. Okay. Sasa niulize, hebu let me ask you something because you are smiling here na unacheka hapa ukisema yes ni mimi ni
Yes, yes. Yes, yes.
Ati
mimi.
Ni mimi, ni mimi, ni mimi wewe.
unacheka, unachekea nini? Unachekea nini wewe?
Ni mimi, ni mimi.
Hebu mzee wa separate wewe.
Wewe achana mambo mengi, achana mambo mengi.
Ni
Ati wewe ni nini sasa?
Nyi wote niko kwa wangu.
Ni nini niko sikukupata?
Niko kwa wangu.
Unaona njo sasa?
Eh.
Nilikuwa nimekwambia
Sikukupata kwa nyumba.
Huyu sikumuonyesha.
ni nini wewe unaniambia nini?
Penye alinionyesha huku kwa.
Si unaona?
Ati
Penye alinionyesha huku kwa
Hapana.
sikukuwa aje?
nilipata mahali tukajenga na yeye.
Huu uko hapo. Huu uko hapo.
Unaona sasa hizo vitu unanifanyia.
Huku kwa hapo.
Eh?
Sikukuwa aje?
Nilipata shamba tupu.
Hapana. Hapana.
Sikukuwa wapi?
Nilipata shamba nikaanza kujenga.
Hiyo.
Ukaanza kujenga nini?
Yeah?
Shamba yangu itarudi.
Sikukupata hapo.
Itarudi wewe mwanamke, wacha kunishika.
Itarudi, sina kupatia shamba. Nimekupatia shamba.
Usinishike,
Itarudi wapi?
Nimekupatia shamba wewe.
usinishike. Umenipea shamba gani?
Wewe wacha mambo mengi.
Wewe ndio ukae kwako, mimi
Hebu wachana na mimi.
Wewe mambo mengi.
niko kwangu.
Wachana na mimi.
Wewe mambo mengi.
Wachana na mimi.
Wewe ndio ukae kwako, mimi niko kwangu.
Wewe mambo mengi. Eh? Mm.
Sikukupata kwa hiyo boma, nilipata shamba tupu, nikajenga nyumba.
Sasa wewe hebu nyamaza kwanza, nyamaza kwanza niulize swali.
Mm.
Did you know this man had a wife?
Eh.
Sikujua na hakuniambia.
Hakujua.
Okay.
Mm.
Aliniambia na nataka kuanzisha maisha.
Okay.
Anataka kuanzisha maisha gani?
Yes.
Sasa umejua.
And
Sasa umejua.
Ngoja mam kidogo.
Umejua.
Wewe ngoja songa hivi mzee, songa kando. We want to see all of you, okay?
Yes. Mm.
yes.
Mm.
Unasema umekuwa na yeye for 10 years now na mko na watoto wawili pamoja.
Yes. Yeah. Wawili,
Mm.
Wewe mzee uko na miaka ngapi?
50, 50, 53.
Uko na 53.
Yeah.
Na wewe uko na miaka ngapi?
40.
So ukipatana na yeye you are just 30.
Mm.
Yeah.
Na yeye alikuwa na miaka ngapi?
Nilikuwa na 40.
Ulikuwa na 43.
Nilijua tu huyu
42.
Mtu ngoja, mtu wa miaka 40 anakuambia hana familia na unamwamini?
mtu tangu aje.
Aliniambia alisoma sana akaenda ng'ambo, sasa amerudi Kenya na anataka kuanzisha life.
Okay.
Yes.
So alikupata wakati alitoka ng'ambo.
Yeah.
Okay.
Kama ametengeneza mali akaniambia anataka kuanzisha la. Sasa mimi nikaona mzee amekuja anaanzisha maisha, nikaona basi tuanze maisha naye. Akaniambia amenunua shamba, tukaanza kujenga naye. Mimi nikazaa watoto wawili, akanionyesha mali kadhaa, akaniambia kupanga kufanya harusi.
Ngoja kwanza.
Ati mnafanya mpaka harusi, mmepanga kufanya mpaka harusi.
Yes. Mpaka harusi.
Hebu sikia njoo honestly.
Mm.
Hata ni miezi 2.
Ona, ati miezi 2 nini?
Kila kitu iko tayari.
Hakuna harusi,
Kila kitu iko
Hiyo sema muongo.
hakuna harusi.
tayari.
Hiyo hapana, hata wewe ndio bibi ya kwanza.
Harusi iko.
Bibi ya kwanza kufanyia nini?
Wewe nyamaza tu.
Kufanyia nini?
Wewe nyamaza tu.
Utafanyia baada ya kuniweka hiyo miaka 28 years.
Eh?
Na kama singepata hizo documents, kwa
Mm.
Yeah.
kusema ukweli mimi niko na nini hapo kwa hiyo boma? In case huyu mzee akufe leo, mimi niko na nini?
Nyinyi mlikuwa mmefanya harusi ya kanisa?
Hatukufanya harusi ya kanisa, tulioana tu ile inaitwa ni
Okay. Ya utamaduni ile.
Mm.
utamaduni ile ya nyumbani. Eh?
Okay.
Unaona sasa yeye amepangiwa kupangiwa mpaka harusi. Mtu huyu tulitoana mbali sana. Eh? Kwa kusema ukweli. Ona huyu mchinga vile anasmile anafurahia, mimi nikiwa ninateseka. Eh? Ona sasa huyu unajua no.
Hapana, hapana. Hiyo wewe mwanamke ndio tulia tu kidogo. Tulia mama. Tulia mama.
Sikupata kwa boma. Ningepata
Huku nipata kwa hapo mtu.
Huyu hakuwepo, sikuambia.
angeniambia hii nyumba ni ya fulani, ningejua kona bibi, shamba tupu.
Sikumwambia. Mm. Mm.
Mimi nikaanza kujenga nyumba,
Mm. Mm.
Simama hapa.
nikaingia, nikaanza kuzaa watoto.
Mm. Eh.
Okay.
Yeah, sikujua kona bibi. Mimi nilipata shamba tupu.
Mm.
Hey, I can't believe this.
So wewe ulipata mzee ambaye ako na pesa,
Ndio hiyo.
Mm.
ako na shamba, akakupata,
Eh. Eh.
Ndio hiyo.
akakuambia atakujengea, mkaanza kujenga, ukapata watoto
Kujenga.
Mm.
Kapata watoto wawili.
na ukaendelea na maisha yako.
Ndio hiyo.
Hiyo miaka ambayo umekuwa na huyu mtu.
Hapana, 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 hapana.
Lakini unawezaje kuniweka tu hiyo miaka yote? Unawezaje kuniweka hiyo miaka yote unaniharibia kwa nini?
Wewe tu nyamaza tu, nyamaza tu wewe. Wewe nyamaza tu baba.
Huyu mzee hata sitaki kumuona mbele zangu mimi.
Nyamaza tu baba. Wewe nyamaza tu. Nyamaza tu.
Sitaki kuona huyu mtu hapa.
Mm. Nyamaza tu.
Sitaki kuona huyu mtu hapa ameniwaste.
Nyamaza tu.
Ameniwaste na watoto wangu.
Mm.
Sasa nitaambia watoto nini kweli?
Mm. Mm.
Ni nini? Na hata anaibu anaitika ati anamjua, wanajuana.
Eh.
Ona hiki vile kinafanya hapa.
Ninamjua kwa sababu huyu ni mke wangu.
Eh?
Mm.
Hata huwezi ukakataa hata kidogo ati umjui.
Ya, siwezi kataa kwa sababu sasa zalia watoto pia.
Musikia madharau.
Ako na watoto pia.
Haki, Mungu wangu, mbona
Eh.
So
hukunipea mtoto kijana?
Nawapenda wote sasa watoto wangu kwa sababu wamejuana sasa.
Sasa ameaibika kukataa kwa sababu huyu ako na vijana na mimi niko na wasichana tupu.
Si tumejuana? Eh?
Mungu.
Tumejuana sasa. Mm.
Sasa nimezeeka, sioni kama nitawahi tena.
niulize, acha niulize swali mam, wewe na mzee wako alishai kuja akakwambia ati kuna shida kwa sababu hauna vijana?
Mimi hajaniambia.
Hajai complain?
Hakuwahi niambia. Hajawahi niambia.
Anapenda watoto wako kina Kate?
Kwanza Kate wangu anapendana na babake.
Okay.
Hata sijui akisikia hii maneno atafanya namna gani.
Okay.
Sijui atafili aje. Kwa sababu kama kuna mtu anapenda babake ni Kate. Kate tu ni yule mtu akitoka tu mahali hivi anasema daddy amewahi kuja hapa. Namwambia tu anakujanga. Yaani huyu mtu hata nilimshuku kutoka kitambo. Hata anasema ni business, ni business, mara ni Dubai, mara ni wapi, mara ni wapi. Eh? Sasa mtu ana time na sisi, unaona?
Yeah.
Hata watoto wake ashughuliki. Unajua tu kuna ile love mtu kama wazazi tunafaa kupea watoto. Unaona? Yeye hana hiyo time. Si unaona anakaa kuna takataka nyingine hapa sasa ananiambia tu.
So wewe hauna time na familia yako, umeenda kuunda ingine ndo uende ukakae huko.
Nawapenda.
Kwako anakujanga na kanga na wewe na watoto.
Hebu sikia sasa.
Anakaanga. Anakaanga. Anawapenda sana kabisa.
Anawapenda. Okay. So unataka kusema ukweli haukukuwa unajua he had a wife?
Sikukuwa najua, sikuwa najua, sikuwa najua, sikuwa najua.
Sasa umejua basi, umejua. Umejua na utatoka.
Unasema ati mumekuwa Ati mtafanya harusi.
Sitatoka. 2 months tuko kuna harusi.
2 months from now.
Harusi iko tayari.
Okay. Wewe ulikuwa unajua jina yako iko na yake kwa hizo documents kama ma title deeds.
Nilikuwa najua. Yes, kila kitu nilikuwa najua.
Sikia sasa. Hebu sikia na huyu mwanaume kama si madharau ako nayo, imagine all the way tumetoka tu hapo.
So
Mimi nimefikiria atakuja tu anielezee kitu nitaelewa.
Sasa ngoja nimuulize.
Hata nikitoka hapa nitoka aje?
Let me niulize wewe mzee, kwa
Nitaenda wapi?
Yes.
nini umeandikisha huyu mwanamke kwa your title deeds na your documents?
Niliona watoto wale vijana ndio wanapewa sawa, wasichana hawa na hawa pia watakuja kuoleka. Watu waache hivyo sasa.
Okay.
Unapoacha hivyo sasa unapaki una mtoto.
Okay.
Nikaona aje niandikia watoto vijana, kesho yake ndio watapata mahali ya kuishi.
Sasa unaandikia watoto vijana lakini umeandika mama yao, si basi ungeandikisha watoto?
Hata mimi niko na nini?
Mama yake hata mama yake sasa, hata mama ya huyu kwa sababu nimpea boma, ako na kila kitu, shamba iko hapo.
Boma gani?
Sasa nikasema huyu mama Geti sasa ataweza kaa huko sasa.
Boma gani? Kila kitu imechenjiwa.
Kwa sababu wasichana wataenda kwake, wataoleka pia, na huyu mama ndiye atabaki na watoto vijana.
Okay. Okay.
Yeah.
So wewe umepatia mama ya watoto vijana kwa sababu hao ndo unataka warithi mali yako.
Hiyo mali yangu sasa.
Juu hao ndo watakaa kwa boma.
Kwani hao wangu wataenda wapi?
Kwa boma.
Angel, wacha nikuulize. Siku hizi kuna watoto wasichana na vijana.
Hakuna.
In case sasa huyu mtu akakufa leo, mimi watoto wangu wataenda wapi? Eh? Watoto wangu imagine 28 years.
Miaka 28. So mzee, saizi ukaweza kufa kwa sababu umeficha mke wako hizi vitu zote.
28 years.
If she did not go through the cabinet, through the things, apate hizo documents hapo. Ulisema hadi uliona kuna call logs ambazo zimeandikishwa jina ya huyu mama.
Si ndio?
So hadi umempatia magari huyu.
Nimempea kila kitu, hata huyu
Kila kitu mimi
Umempea
nimeshampea kila.
niko nayo.
na ako na furaha sana akiniambia amempea kila
Kila kitu mimi niko nayo.
Aje tu wewe mwanamke wewe.
kitu.
Aje tu wewe kupiga kelele.
Na anafurahia kuniambia, jamaa amempea kila kitu.
Hiyo tu. Mama, aje tu. Sasa waje kulia, waje kulia, waje kulia.
Anafurahia kuniambia amempea kila kitu. Na anafurahia kuniambia amempea kila kitu.
Mam, mama tulia, achana na yeye.
Mama, waje tu nyamaza tu. Kila tu mama.
Anafurahia kuniambia amempea kila kitu honestly.
Eh.
Hebu simameni hapa songa mbele.
Angel, hii ni madharau gani? Hii ni madharau gani kwa sababu ule ukweli? Kumbe mtoto kijana ni gold kweli. Mimi ile maisha nimekaa kwa hiyo boma niking'ang'ana kutafuta, alafu ninaachwa kama mjinga.
So unasema wewe hajai kucomplainia ati mko na watoto vijana?
Hata hajawahi niambia, hata hajawahi niambia kama anataka mtoto kijana.
Okay.
Hata hivyo ningetoa wapi?
Okay.
Si Mungu ndiye anapeana watoto.
Kweli, kweli.
Mimi ningetoa wapi? Huyu mtu ameniwaste. Sijui nitaambia watoto wangu nini.
So mzee, kwa sababu sasa ndio these two ladies wamepatana hapa, mke wako anahisi vibaya, si unaona?
Yes. Yes. Nimeona.
Sasa niulize wewe, plan yako ilikuwa gani?
Naona
Kwa sababu huyu umemficha. Unajua, do you know his people? You don't know his people? And you are comfortable like that?
imagine, imagine.
Si ni sawa, si aliniambia walikufa. Penye alionyesha shamba ilikuwa na nyumba, ilikuwa shamba tupu.
Hebu sikia sasa vile anaongea.
Akaniambia watu wake walikufa, mama alikufa, ni shamba ilibaki.
Umeua mpaka wazazi wako wakiwa hai. Mtu anaua wazazi wake wakiwa hai.
Sasa mimi nikaona.
Wazazi, ngoja, wazazi wake wako.
Wake wako, hata ukaona wazazi wake vile wako hapo.
Na wewe uliambiwa ati hana watu?
Mimi vile alionyesha shamba ni kubwa, nikaona ni garden hakuna watu. Sasa mimi nikaingia, nikafanya kila kitu, nikamwambia tujenge nyumba.
Hizo ni zile mashamba tumenunua na yeye.
Hivyo.
Okay. So wewe unajua huyu mzee hana watu wao.
Ninajua hana mtu. Juu
Wazazi wake waliaga.
I can't believe it.
waliaga juu penye nilienda nilipata ikiwa forest.
Okay.
Sasa si ndo nilianzisha kujenga, kufyeka, nikajua sasa ni huyu hako peke yake, hana mtu.
Okay. Alikwambia hana mandugu, hana madada?
Hakuniambia, aliniambia tu ako peke yake.
Okay.
Wewe kuambia watu ungefuatilia hata kwa simu.
Hivyo.
Kama mimi nimeingia tu kwa simu yake hivi karibuni na nimepata ni huyu ni mtu wanaishi na yeye, eh?
Sasa ukienda mahali.
Huyu ni mtu wanaishi na yeye kwa muda. Mimi nimekuambia for the past 10 years kuona huyu mwanamume kwa boma ni rare, very rare.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa yeye ni kusema acha wewe ona hata hiyo simu ikiandikwa jina na hata sijui ananisavingi nini kwa hiyo simu yake. Sijui, siwezi sema ni nini ananisavingi hapo.
Na sasa niulize, ni ukweli? Kwa sababu yeye amefanya tu, ameona tu kitu yenye inakaa weird na akaenda into investigations akakupata wewe. Wewe unataka kuniambia hiyo miaka 10 umekaa na huyu mzee haujaona kuna kitu ambayo hayuko okay?
Sasa mimi aliniambia nikaamini mambo yake. Juu kweli venye vile alinipeleka nilipata kweli.
Okay.
Juu ingekuwa wazazi wako ningepata nyumba, ningepata mabrother. Sasa aliniambia ako peke yake. Mimi nikamwamini. Ndio hiyo.
Na mnapendana?
Tunapendana.
This is the love of your life.
Yes, ndio huyu.
Hiyo ni nini unaniambia wewe?
Ndio huyu.
Ni nini unaniambia wewe sasa huyo ni nani?
Yetu, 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 yetu.
Ni nini sasa unaniambia? Ni nini hiyo unaniambia? Mimi ndio niende wapi nifanye nini kwa kusema ukweli huyu mwanamke.
Aya tu wewe kelele mama. Ya tu kweli, ya kelele tu.
Huyu mwanamke. Huyu mwanamke.
Ya tu. Wewe tu baba. Wewe tu nakupenda mama. Ya tu mambo mengi. Hapana, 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 hapana.
Huyu mwanamke.
Hapana, ya kubeba. Eh? Si unaona?
It's okay. It's okay.
Eh.
Huyu mwanamke ananidharau sana. Guy. Ai. Taambia nini Kate wangu sasa? Taambia nini?
Niulize wakati wewe, because I know you didn't actually know that he could do this to you. Ulikuwa unafikiria hizo jina ambazo zimeandikwa kwa hizo documents ni nani huyo? Ulidhania ni nani huyo mwanamke?
Hata siku imagine nijiuliza ni nani huyu anaweza andikwa kwa documents.
Okay.
Na sijawahi feel kama anaweza kuwa na bibi mwingine.
Okay.
Kumbe niliachwa kitambo kama sijui.
Mzee, unapenda mke wako?
Yes. Nawapenda.
Unanipenda, usiniambie hivyo, usiniambie
No, no.
Nampenda sana mama.
hivyo, usiniambie hivyo.
Nakupenda mama, nakupenda.
Unanipenda nini?
Nakupenda. Kwa sababu yeye ndiye anajua boma ya nyumbani.
Ananipenda nini? Ananipenda.
Huyu ni samba nimpeleka huko Molo, nikampa samba huko mahali ninunua samba.
Okay.
Ako Molo huko.
Alinunua Molo, hiyo ni shamba tulinunua na yeye.
Eh, sasa hiyo samba nyingine ya nyumbani, huyu ndiye anajulikana nyumbani kwa wazazi pia.
Sasa anakuja kusema
Yeah.
Okay.
Eh.
So huyu umempatia shamba ya Molo.
Ya Molo ako Molo.
Okay.
Eh.
Na mke wako anasema hiyo shamba mlinunua wote pamoja.
Hata kama samba tulinunua naye pamoja, hiyo samba ni mwanaume sasa.
na alinidanganyanga tu hiyo shamba ilichukuliwa kwa sababu hakumaliza kulipa.
Mimi ndio kiongozi kwa mzamba.
Kumbe alilipanga akamaliza. Akaandikia huyo.
Eh.
So wewe mzee, niulize, kwa sababu nimekuuliza kama unapenda mke wako, unaanza kusema hapa nawapenda. I'm not asking about Nelly.
Eh.
I'm asking about Triza. Do you love Triza?
Nampenda. Nampenda.
Wewe unanipenda nini?
Eh, ndio sababu simfukuzi kutoka nyumbani.
Nini ananipenda? Ananipenda nini kwa kusema ukweli?
Simfukuzi kutoka nyumbani kwa sababu samba nyumbani yeye ndiye ako nayo.
Kama unapenda mtu, songa hivi ndo tuone huyu. Kama unapenda mtu, msiende mbali, songa tu. Kama unapenda mtu, si unamwambia what you are doing with your life.
Vitu vingine ya ndani kama mwanaume, huwezi ambia mwanamke. Kwa sababu unajua ako na mdomo mdomo.
Mbona kwa nini huyo yeye ameambiwa kila kitu?
Ako na kelele sana. Ukimwambia vitu vingine atakuleta vibaya. Ako juu sana.
Okay. So unataka kusema mke wako ako na mdomo mdomo?
Eh, ako kelele sana.
Really?
Yeah.
Hebu sikia vile ananidharau.
Tumekaa na miaka mingi sana eh.
Hebu sikia vile huyu mwanamume ananidharau.
Tumekaa na mwanamke wangu huyu namjua, hako na maneno mengi. Ukianza kumwambia mambo mengine atakuleta chuo.
Hebu sikia vile unaongea.
Si unaona? Ako na kelele, hata ananisika vibaya.
Hebu sikia vile unaongea. Hebu sikia vile unaongea.
Tulia, mwanaume upigangi kelele.
Eh,
Mwanaume anakuja kwa nyumba wa kelele.
Hebu sikia. Wewe wacha kuniongelesha hivyo kweli.
Tuliza mwanaume. Kaa kwa nyumba tulia atakaa.
eh. Eh, eh.
So wewe ndio unajua kukaa na mwanamume?
Hebu sikia huyu mwanamke ndiye anampea.
Akae kwa nyumba atulie.
Ngoja wewe.
Kelele, mwanaume atakangi kelele.
Eh.
Kingia amechoka, mtulize hapo kwa kiti, mpee uji.
Unaongea.
Lakini ukianza prrrr, mwanaume atatoka.
Yeah.
Okay.
Tulia na mwanaume aingie kwa nyumba akae chini pole. Lakini ukianza tu baba neno atarudi. Sasa mimi niliona ameingia ni mtu mpole. Akiingia mimi sina mambo mengi. Hata ndio maana sikufuatilia kuuliza nini na nini. Sasa niona ni mpole ameniambia tu nikamwamini.
Okay.
Ndio hiyo sasa.
That means wewe na wewe ulikuwa unashuku labda ako na familia ingine lakini ukaamua kunyamaza.
Sikushuku. Mimi niliona maneno.
According to how you are talking, that's what you mean.
Mimi niliona ni mtu wako mpole, amenyamaza, ameongea. Lakini sasa huyu vile anasema mara nini? Unaona amesema huyu ako na kelele. Ndio maana alitoka. Mimi sijaipiga kelele.
Okay.
Unaona angekuwa ameshapata watatu. Kisi tumetulia, tumenyamaza.
Okay.
Tunaendelea na life.
Unawekewa tu jina kwa document kwa sababu kuna watoto vijana.
Sure.
Mimi aliniambia tu mali ndio hii.
Okay.
Tunaweka document kwa watoto. Sikujua kuna watoto wasichana mahali ama nini. Juu niliona sasa vile ako na mali na nimemzalia.
Okay.
Sasa anaandika document.
Hey.
Ningejua kuna wengine ningemuuliza na wale wengine, lakini sasa mimi nimejua hajaniambia kuna mtoto mahali
Sasa
Okay.
na nimezaa
umejua.
Ngoja mama.
na
Umejua sasa.
Sasa.
tunaandika document.
Umejua.
Sasa mali yake paka iridhiwe na mtu.
Sasa. Okay. Sasa niulize kwa sababu umefind out right now.
Ndio hiyo.
Kwa nini sioni kama umekasirika ama you don't mind sharing?
Sure. Ni mtu tu ni kudanganya tu hapa.
Mi niko tu juu yeye aliniambia mi niko seto, niko na shamba na watoto, niko na mali, sina kitu kingine ya kunisumbua.
So you don't mind sharing kwa sababu he has also been lying to you if at all you did not know he had a family.
Sasa hiyo ni upon to her, to him.
Upon to him nini, si wewe uko part of this family?
Sasa yeye ndo ataamua. Sasa mimi siwezi nienda ataamua.
Anaamua nini?
Hakuna kitu anaamua, hakuna kitu anaamua.
Yeye ndiye ataamua vile kunaenda juu tuko kama huyo ako tuko wote.
Nataka kila kitu.
Sasa ako kila ataamua.
Nataka kila kitu. Angel, nakuomba tu unisaidie.
Yeah.
Nataka tu nipate kila kitu. Mimi kama wanaoana waoane, lakini kila kitu yangu, logbook za gari, hizo title deed wachenje.
Yezi enda kila kitu juu naye niko na watoto. Yezi enda kila kitu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hao watoto wanaenda wapi wawili? Hao watoto wavulana wanaenda wapi? Wewe afadhali wako wako university.
Mtafute, mtafute na nyinyi.
Wangu ndiye ameanza, mwingine hata hajaanza. Wangu ndiye ako grade 1. Na huyu mwingine hajaanza. Wewe afadhali wako wako university.
So wako ni wadogo kabisa, under 10.
Wangu ni wadogo ndio wanaanza. Hata hawajafika hata grade 8 9.
Okay.
Ndio hiyo.
So hao lazima wasaidiwe.
Lazima wasaidiwe wapewe mahali ya kusoma.
Usikie
Watasoma aje kama wanasema mali ni yake yote? Watasoma aje?
Okay. Oh, you are swearing you did not know there was another woman in this relationship.
Sikujua bibi alikuwa, sikujua.
Haukumweleza uko na mke?
Sikumwelezea kama niko na mke mwingine.
Kunieleza.
ona sasa.
Nimwambie sasa kwa sababu nimemwona wewe baba utaweza nisalia watoto, akasema nitakubali.
Ni sawa.
Basi nisalia watoto.
Okay.
Vile tulipata teno, sasa nikamwambia huyu kijana sasa ni mzuri, wewe tumpatie tu mali.
Hebu sikia
Ndio hiyo.
Hiyo tu.
madharau. Mungu wangu, madharau kwa sababu sina mtoto kijana.
Hawani.
Kwa sababu sina mtoto kijana, nimedharauliwa, nimenyang'anywa kila kitu. Nimenyang'anywa kila kitu juu sina mtoto kijana, Mungu wangu.
It's okay. It's okay. Mungu atakupigania. Ni kweli?
Nimenyang'anywa, miaka imeisha, nimeenda menopause, siwezi zaa tena. Sasa nimebaki kama nini sasa bibi? Nimenyang'anywa kila kitu, hakuna mtu atanipigania mimi. Oh. Hey, ni madharau gani sasa? Hii ni madharau gani sasa? Na sasa singekuambia, mimi ningejua hii maneno saa ngapi honestly.
Lakini sasa Mungu amefanya ukajua, na ndio maana tuko hapa siku ya leo, si ni kweli?
Ningejua mimi
Now the only thing we can do moving forward is to make sure that tuna follow the right channels, the right law, ndo upate vitu zako na mali yako, because your children wana deserve the best, si ni kweli?
exactly.
Yes, na si ati nasema uko na miaka ngapi saizi wewe mam?
47.
Uko na 47, si ni kweli? And you are still very young. Hata kama tuseme hautapata watoto wengine au wenye uko nao, si wewe unawapenda?
Mi napenda watoto wangu, lakini sasa baba yao ameondoka sasa bila kutuambia, hata si kifo.
Yes, na ni watoto wazuri.
Afadhali hata angekufa nisahau. Hebu sana sasa vile ananifanya. Huyu mwanaume amenidharau sana, amenifanyia madharau yenye sikuwa najua, vile tumetoka mbali.
What I can tell you right now ni vizuri umekuja hapa kwa sababu hatutatoka without getting to the bottom of everything. Si ni kweli? Ni sawa amekudanganya hiyo miaka yote, lakini sasa juu umejua ukweli, it is time things changed, okay?
Tafadhali nisaidie.
So angels, I'm going to cut this here. Tunarudi saa hizi because lazima tujue ni nini inaendelea kati ya nyinyi wawili. Kwa nini wewe mzee unachukua mali ambayo umetafuta na mke wako wa miaka 24 unaanza kupatia watu wengine ambao hawajulikani na watu wenyu, ambao si mke wako, haujawa introduce kwenyu kwa familia yako, lakini mali unawapatia. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.